Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi nimewaandalia upishi wa kupika cabbage rolls au kwa jina lingine utaliita kabeji iliyoekwa mchele katikati. Hope mutaipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu huu wa cabbage rolls, utahitaji dania kiasi, kitunguu saumu punje 4, tomato 2 zilizokatwakatwa ndogo ndogo, jumbo 1, kitunguu maji kilichokatwakatwa vidogo vidogo kama hivyo hapo. Utahitaji na malimau, utahitaji na biriani masala kijiko chakula, dania ya unga kijiko chakula, pamoja na garam masala kijiko chakula. Utahitaji na nyama ya kusaga iliyopikwa pamoja na kitunguu saumu na tangawizi na chumvi. Pia utahitaji curry powder kijiko chakula. Mchele ulioroekwa masaa 3, nimepima glasi 1. Katika mchele wako utaendelea na kuweka nyama yako ya kusaga, kisha utaichanganya nyama yako vizuri katika mchele wako. Na baada ya kuichanganya nyama yako vizuri, utafuatilia na kuweka kitunguu maji, tomato, dania yako ama giligilani. Pia utaweka na spices zote zile tulizozitaja mwanzo. Utaweka na curry powder, chumvi kiasi chako, utaweka na kipande cha limau. Tunaukamulia limau ili kuupa ladha nzuri mchele wetu. Sasa basi changanya kila kitu ulichokiweka humo vizuri kama mnavyoona hapo nimebadilisha bakuli. Lile lilikuwa ni bakuli dogo, halikuweza kutoshea vitu vyote hivyo. Na baada ya kuchanganya mchele wako vizuri, utachukua kabeji lako kama hivyo na utaanza kulipasua hayo majani ya juu tusiyoyataka kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi baada ya kulipasua majani yako kama hivyo, utatoa na hicho kichwa cha juu na utalipasua katikati kabeji lako na kulitoa moyo wa katikati pia. Endelea kutoa majani yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Yatoe yote na uyaeke sehemu yoyote ile, inaweza kuwa kwa sahani ama mahali popote pale ambapo ni pasafi. Yaani resipi hii ni nzuri na ni tamu sana. Chakula hichi kinapendwa sana na Waarabu. Basi baada ya kukata kata kabeji zako, utabandika maji ya moto, kisha utawekelea chumvi kijiko kimoja chakula, na maji yakishapata moto utaanza kuweka kabeji zako katika maji yako ya moto, na uziwache kabeji zako zipikike kiasi cha dakika 2 mpaka 3. Usiwache kabeji zako zikaiva sana, kwani hazitaweza kujikunja wakati wa kuzungushia mchele katika kabeji lako. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video, basi kabeji yetu iko tayari kama hivyo. Tumeacha tu dakika kidogo. Utazitoa kabeji zako na utaziweka sehemu ambayo ni kavu, haina maji. Basi utaendelea kuzitengeneza cabbage zako nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza cabbage zako zote.
Na baada ya kumaliza cabbage zako zote kuzipika kwa maji, utazipasua cabbage zako na kuzitoa huo moyo wa katikati. Kisha utaendelea na hatua inayofuata. Zitoe zote hivyo hivyo na uziweke kando. Basi endelea na step inayofuata. Utachukua sufuria yako na utapangia makabeji chini kama hivyo. Kisha utachukua jani moja na utawekelea mchele, kisha alafu utairoll kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Haina kazi kabisa, kama mnavyoona ni rahisi sana kufanya. Kama unavyoona una roll na inakuwa kama hivyo. Na utachukua sufuria yako na utapangilia cabbage rolls zako mpaka utakapomaliza cabbage rolls zako zote. Na kama mnavyoona basi tumeshamaliza kuzipangilia cabbage rolls zote. Sasa utachukua majani mengine na utayaweka kwa juu ya cabbage rolls zako. Hakikisha umefinika zote. Kisha utachukua kitunguu saumu. Samahani, pale mwanzo sikuweka kwa ndani kabla ya kuweka majani kwa juu, na utaviweka ndani ya sufuria yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utachukua kidonge chako cha supu na utaweka maji, kisha utakoroga mpaka ilainike kabisa kabla ya kuweka katika cabbage roll zetu. Na baada ya kulainika, basi utaweka maji hayo katika sufuria yetu na utapima maji vikombe viwili kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na mafuta ya kula nimeweka mafuta ya zaituni kijiko kimoja kikubwa. Basi utaziacha cabbage rolls zako zipikike.
Na baada ya kupika cabbage rolls zako kama nusu saa, basi na cabbage rolls zako ziko tayari. Na andaa cabbage rolls zako na zipo tayari kuliwa. Kama mnavyoona, mashallah ni nzuri sana hizi. Ningependelea na wewe ujaribu nyumbani kwako pamoja na familia yako. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiwache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazo.